Ikhla Insights, the Knowledge Hub.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Shahadatan nadakhiruha liyawmin yaqumu nnasu fihi lirabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi ta'ala haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatu rabbina wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine tukiongozwa na taufiki za Allah tabaraka wa taala ametujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na ihsani zake, kama alivyotujumuisha katika hii nyumba yake, akatujumuishe katika nyumba ya Firdausi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na wazazi wetu na ahali zetu na watoto wetu. Darsa letu bado linaendelea katika Suratu Maryam, na darsa letu lililotangulia lilisimama katika aya ya 35, kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, kwamba haiwi kwa nafasi yake na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala na kutokuwa kwake muhitaji, si halali na haimfalii yeye Allah kujifanyia mtoto. Subhanahu, utakasifu ni wake, ametakasika, hana uhitaji, ametakasika, hana shida ya kuhitaji mtoto, ametakasika, hana mzazi, hakuzaliwa wala hakuzaa. Subhanahu, utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Idha qadha amran, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala anapohukumu jambo lolote kuwa litokee jambo hilo, basi anapohukumu jambo hilo kuwa fa innama yaqulu lahu, husema kuliambia hilo analolitaka, kun, kuwa jambo fulani, fayakun, Lile jambo huwa kwa amri hiyo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hakuna sababu ya watu kushangaa kuona amezaliwa mtoto Isa min ghairi abin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumpatisha Adam katika ulimwengu min ghairi abin wa ummin, lakini aliweza kumpatisha mama yetu Hawaa min ghairi ummin, bali alizaliwa kutokana na nafsi ambayo inaaminika nilikuwa ni Nabii Allahi Adamu alayhi salam. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anaitakasa nafsi yake, anasema ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, haikuwa haki wala haimfalii wala siyo sahihi wala hakuna uhitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alazimike kujifanyia mtoto. Subhanahu, utakasifu ni wake Allah. Idha qadha amran, Mwenyezi Mungu anapolihukumu jambo, fa innama, hakika si vingine, yakulu lahu, husema kuliambia hilo analotaka liwe, kun fayakun, kuwa jambo fulani linakuwa. Tumesoma katika suratu Yasin kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Fasubhana alladhi, utakasifu ni wa yule Bwana ambaye kwamba biyadihi, katika mamlaka na uwezo wake, malakutu kulli shay'in, ndiyo kwenye utawala na maendesho ya kila kitu. Kila kitu kiko katika mamlaka na maendesho yake. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa nini akisema kun fayakun? Kwa sababu gani? Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Ni kwa sababu utakasifu ni wake Allah na ufalme ni wake Allah. Kwa hivyo anachokitaka chochote kinakuwa, na huyo ndiyo mfalme wa kweli, na huyo ndiyo mfalme wa haki. Sasa tuliendelea na darasa hizi. Nabii Allahi Isa bin Maryam katika jumla ya aliyoyasema anasema, wa inna Allaha rabbi, na hakika ya Allah tabaraka wa taala ni bwana wangu. Rabbi ni bwana wangu Allah, wa rabbukum, na nyinyi pia ni bwana wenu Allah. Mamlaka yake ndiyo yanayowaendesha nyinyi na mimi. Yeye ndiyo anayeturuzuku, yeye ndiyo anayetusimamia. Rabbi wa rabbukum fa'abuduhu, basi ikiwa hivyo ndiyo sahihi, mpwekesheni yeye Allah katika ibada. Fa'abuduhu, kama kwamba fa'u sababia, kwa sababu ya kuwa yeye Allah tabaraka wa taala ndiyo rabbuna wa rabbu kulli shay'in fa'buduhu. Kwa sababu hiyo basi mpwekesheni katika ibada, wala tushiriku ma'ahu shay'a, msimshirikishe pamoja na Allah na chochote, kwa sababu hana shida ya ushirika wa yoyote. Rabbi wa rabbukum fa'buduhu, basi muabudieni, kwa maana mumpwekeshe Allah katika ibada. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo dini ya haki, Hii ndiyo dini ya sawasawa, hii ndiyo dini itakayoleta faida kwa yule mwenye kushikamana na dini hiyo siku ya Kiyama. Waman yabtaghi ghaira lislami dina falan yuqbala wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kama mnataka salama, Isa anawaambia watu wake wakati huo akiwa yuko katika mbeleko, kikiwa ni kitoto kichanga kabisa, kinatoa maneno haya kwa ufasaha. Huu ni muujiza katika miujiza ya Allah tabaraka wa taala. Walio na maumri makubwa, walioishi siku nyingi katika dunia, wameshindwa kumtambua Allah, lakini Isa anakuja kuambia akiwa kichanga, inni abdullah, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, atani alkitaba, katika hukumu zake ameamua kunipa kitabu cha Taurati, lakini wajaalani nabiya, amenihukumia mimi kuwa nabii wake, wajaalani mubarakan aina ma kuntu, amenifanya mimi mahala popote nitakapokuwa, mahala hapo pamebarikiwa, kama tulivyosoma katika wiki iliyopita kwamba sifa hii ndiyo sifa ya mitume. Nabii Muhammad alikuwa Maka, watu wa Maka wakawa wanamtukana, watu wa Maka wakawa wanamuwekea vinyesi, watu wa Maka wakaazimia kumuua, lakini mateso kwa masahaba zake Mtume, Allah tabaraka wa taala anakuja na maneno yanayosema wama kana Allahu liyuadhibahum, Mungu hakuwa mwenye kuwaadhibu watu wa Maka. Kwa sababu gani? Wa anta fihim, ili hali wewe bado unaishi katika ardhi ya Maka. Ikiwa mtume kuwepo katika ardhi ya Maka, makafiri wa Maka mushirikina wenye kumuasi Allah na kuabudia mizimu na mapango wanapata salama. Hebu jipigie mfano sasa, ikiwa Nabii Muhammad yuko katika maisha yako, una usalama kiasi gani? Una amani kiasi gani? Utaokoka na adhabu kwa kiasi gani? Ikiwa watu wa Makka makafiri wanapata salama tu kwa sababu ya Nabii Muhammad yuko katika ardhi ya Makka. Wa inna Allaha rabbi, anasema Nabii Allahi Isa, Allah tabaraka wa taala bwana wangu, wa rabbukum, na nyinyi ni bwana wenu, mlezi wetu, faabuduhu, basi fawahiduhu, kwa sababu hiyo mpwekesheni katika ibada, musimshirikishe, hana mshirika. Dawa hii inatoka kwa Nabii Allahi Isa. Suratul Bayyina, tabaraka wa taala anasema wama umiru illa liyabudu llaha, wampwekeshe Allah subhana, ndiyo amri aliyokuja nayo kila mtume. Mukhlisina, ibada yenyewe ifanywe kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Ukitaka dini ya haki, ukitaka dini ya sawasawa, ukitaka dini itakayokuvusha mbele za Allah ni kutekeleza dini hii aliyoielekeza Allah subhana kupitia mitume wake. Hadha siratun mustaqim, anasema Nabii Allahi Isa, hii ndiyo dini ya sawa. Aiwa mimma amara bihi, Isa qaumahu, katika jumla ya yale aliyoyaamrisha Isa kuwaamrisha watu wake, wa huwa fil mahdi, hali ya kuwa yuko katika mbeleko kichanga, an akhbarahum, ni kule Isa kuwapa taarifa jamaa zake, anna Allaha rabbuhu, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo bwana wake, wa rabbuhum, na wao pia ndiyo bwana wao, faliyufarriduhu fil ibadati, basi ikiwa hivyo ndiyo ndivyo, wampwekeshe Allah katika ibada. Huwa hadha huwa dinul qawim, hii ndiyo dini ya sawasawa, alladhi la iwijaja fihi, dini ambayo hakuna makorogesheni ndani yake, mara awe Mungu Mwana, mara awe Mungu Baba, mara ndiyo awe Mungu mwenyewe. Ukiuliza alikuwa Mungu mwenyewe wakati yuko katika tumbo la Mama Mariam, Mungu mwenyewe. Hii dunia iliendeshwa na nani? Kama ilikuwa ndiyo Mungu mwenyewe, kwa madai yenu mwasema Mungu alikufa kwa muda wa siku 3, alafu akaja akahuika. Wakati huu Mungu kafa siku 3, nani alikuwa anasimamia ulimwengu? Hii ni dini ambayo huwezi kupata jawabu lililonyoka, na ndiyo maana Allah akawatangazia walimwengu, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Ukitaka kuabudu mibuyu haya, ukitaka kuabudu masanamu haya, ukitaka kuabudu wanadamu wenzako sawa, lakini inna dina inda Allahi alislam. Hiyo ndiyo dini anayoitambua Mungu na ndiyo dini atakayowalipa watu watakaotekeleza ibada kwa kuifuata dini hiyo. Mwenyezi Mungu katika Suratul Jathia anasema hadha kitabuna, hichi kitabu chetu tunakizungumza cha Qur'ani, hatukizungumzi kitabu cha siku ya Kiyama ambacho kila mmoja wetu ana kitabu chake. Allah anasema hadha kitabuna, hii Qur'ani yetu, yantiqu alaikum bilhaqi, inakuzungumzieni kwa uadilifu. Inayoyazungumza Qur'ani, amini hayo ni maneno ya haki. Qur'ani haifanyi udanganyifu wala haimzongi mtu. La raiba fihi, la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Huu ni muongozo maalum aliyouleta Allah subhana kwa wenye kumcha Allah, basi huu ndiyo muongozo wao rasmi. Hadha kitabuna, kitabu cha Qur'ani kikikwambia ukizini hukuwahi kutubu utakwenda motoni, elewa yantiqu alaikum bilhaqi. Hayo maneno inayoizungumza Qur'ani ni maneno ya kweli. Ikikwambia acha kulewa, ukiendelea kulewa mpaka ukafika kufa utakwenda motoni. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bilhaqi. Kama ulikuwa unaiba, kama ukutubia katika kuiba kwako na uliowaibia ukawarejeshea haki zao mpaka ukafika kufa, utakwenda motoni. Elewa huo ni uhakika, wala usifikiri maneno ya wale watu wanaoitwa wanasiasa. Tafadhali, haya ni maneno ya Allah. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bilhaqi. Qur'ani imekuja kuzungumza na nyinyi kwa uadilifu na kwa haki. Siwe na shaka katika hilo. Ishi na Qur'ani utapata radhi za Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo, usitarajie rahma, usitarajie maghfira, usitarajie kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, hadha siratun mustaqim, ay wa mimma amara bihi Isa qaumahu wa huwa fil mahdi an akhbarahum, aliwaeleza anna Allaha rabbuhu wa rabbuhum falyufarriduhu bil ibadati, wampwekeshe Allah katika ibada. Hadha huwa ad-dinul qawim alladhi la i'wijaja fihi. Uislamu ni dini isiyokuwa na kasoro, na mpaka leo makafiri wamejaribu kutengeneza kasoro za bandia, lakini Qur'ani au Uislamu wanaukuta bado ni dini salama. Dunia leo inafikiria kutoa ruhusa na kuweka sheria za kidunia kwamba mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa aje kurithi kwa huyo anayenasibishiwa kuwa baba yake. Hiyo mirathi kiakili tu itatosha baada ya kufa huyo baba, kwa sababu kila mtu atakuja kudai siku akifa yule tajiri, mimi nilizaa naye mwanangu huyu, nilizaa na marehemu huyu. Atakuja kusema na mimi huyu nilizaa naye mwanangu huyu, na huyu atakuja kusema hivyo. Huyu maiti ataacha watoto wangapi? Na tutakuwa na kigezo gani cha kuthibitisha huyu ni mtoto wake? DNA haina uthibitisho ndani ya dini kwamba ni ushahidi wa kuwa huyu ni mtoto wa huyu. Kalla, tunafahamiana. Fakhtalafa al-ahzabu, pamoja na maneno haya fasaha ya Nabii Allahi Isa kwa watu wake, fakhtalafa al-ahzabu, makundi ya watu yakatofautiana, min bainihim, kati yao. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, ay ikhtalafatil firaqu, mapoti yakakhitalifiana, min ahli alkitab, katika Mayahudi wakatofautiana, fi amri Isa, kuhusu Isa, kweli amezaliwa kwa kalima ya kun. Waswaru, wakawa ahzaban, mapoti kwa mapoti, mutafarriqina. Faminhum, miongoni mwao, man yazamu annahu ibnullah, kuna wanaodai mpaka kesho kwamba Isa ni mtoto wa Mungu. Wa minhum, miongoni mwao mpaka kesho, man yazam annahu ibnu zina, wanadai kwamba huyu ni mtoto wa zina. Wa minhum, na miongoni mwao mpaka kesho, man yazam annahu huwa Allah, wanadai Isa ndiyo Mungu mwenyewe. Kwa hivyo pamoja na uwazi wote huu wa maelezo, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, yakaja yakatofautiana makundi baina yao. Allah anasema fawailul lilladhina kafaru, ole wao, adhabu kali, jangwa katika majangwa ya Jahannam, lilladhina kafaru, kwa wale watakaopinga ukweli huu aliyouzungumza Allah subhana, kwamba Isa kalimatun minhu, Isa ibnu Maryam, Isa sio mtoto wa Mungu, Isa sio nafsi ya tatu katika nafsi tatu. Sasa Mungu anasema fawailun, ole wao. Wanawazuoni wanasema wailun wadun min jahannama, ni jangwa katika majangwa ya Jahannam. Iyo Jahannamu yenyewe yote inamuomba Mwenyezi Mungu isije ikachukuliwa ikenda ikatiwa katika hilo jangwa la wailu, namna moto wake ulivyo mkali sana. Fawailu, adhabu kali, ole wao, lilladhina, kwa wale watu ambao kwamba kafaru, waliokufuru na kupinga na kuyakataa maelezo haya ya Mwenyezi Mungu, min mashhadi yaumin adhim, adhabu hiyo itakuwa katika ile siku ambayo yatashuhudiwa mambo makubwa. Min mashhadi yaumin adhim, adhabu anayoizungumza Mwenyezi Mungu ya wailu sio adhabu itakayotokea duniani. Min yaumin, itakuwa katika siku, min mashhadin, itakuwa katika siku ambayo patashuhudiwa siku hiyo, yauma idhi, min mashhadi yaumin adhim, katika siku ambayo yatashuhudiwa mambo yaliyokuwa duniani hayakuonekana. Yataonekana mambo mazito siku hiyo, yataonekana mambo yasiyoonekana siku hiyo, mambo mazito kweli kweli siku ya Kiyama. Wasiojulikana watajulikana, waliowaficha watu wataumbuka, waliochukua wake wa jirani zao Mungu atawaumbua. Hii ni siku ambayo Subhanahu wa Ta'ala anaitangaza katika Qur'ani. Ni siku ambayo siku siri zitawekwa wazi, siku ambayo itakuwa ya aibu. Kwa hivyo ndiyo anasema Subhana, fawailun, adhabu kali, adhabu kali, lilladhina kafaru, imewathibitikia wale watakaokufa makafiri, wale watakaokufa wakipinga kwamba Isa sio mtume wa Allah, min mashhadi yaumin adhim, katika ile siku yatakayoshuhudiwa mambo makubwa. Ay wailun lahum min almashhadi alhail, kutokana na mashuhudio yenye kutisha, wa min shuhudi hauli lhisabi waljazai, na kutokana na kushuhudia kishindo cha hisabu na malipo. Hii ni siku ya Kiyama. Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema Asmi' bihim. Naam, naam, asmi' bihim, ulioje usikivu wao. Leo si wanajifanya hawasikii, kila wanayoambiwa hawataki kukubali, wanajifanya viziwi. Siku ya Kiyama watakuwa wasikivu wa kweli kweli. Wa absir bihim, na ulioje uoni wao siku hiyo. Siku hiyo wataona kweli kweli. Leo wanajifanya hawaoni dalili za Mwenyezi Mungu. Yauma yaatunana, ile siku ambayo watakayotujilia, siku hiyo watakuwa wasikivu kweli kweli, siku hiyo watakuwa wanaona kweli kweli, sio kama leo wanajifanya hawasikii, wanajifanya hawaoni. Lakini dhalimina alyawm, lakini madhalimu na makafiri leo hapa duniani, fi dhalalin mubin, wako katika upotevu wa waziwazi.
Ay wailun lahum min almashhadi alhail wa min shuhudi hauli alhisabi waljazai. Asmi' bihim wa absir bihim wa absir yauma yaatunana, ay ma asma'ahum, ni ulioje usikivu wao, wa absarahum, na ulioje uoni wao, fi dhalika alyaumi rahibi, katika hiyo siku nzito kabisa inayotisha, siku ambayo haina mfano wake. Allah tabaraka wa taala anatuambia hivyo, anatuambia hivyo subhanahu wa taala. Imekuja katika sura nyingine anasema laqad kunta fi ghaflatin min hadha, katika surati Qaf, ulipokuwa duniani ulikuwa umeghafilika na maandalizi ya siku ya leo. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka, leo tumeondosha kile kilichokuwa kinakufanya usione. Fabasaruka lyauma hadid, jicho lako leo linaona kila kitu. Ndio maana Mungu anasema asmi bihim wa absir, watakuwa wanasikia sana siku hiyo, watasema wenyewe sami'na wa absarna farji'na, watasema tumesikia kikweli na tumeona sasa. Farji'na, tunaomba nafasi turejeshe duniani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiyo anasema laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ulikuwa wewe huna habari na maandalizi ya maisha yako ya barzakhi, ulikuwa huna habari na maandalizi ya kupita katika sirata, ulikuwa huna habari kwamba kuna pepo na moto, nini cha kukipigania, nini cha kukikimbia. Ulikuwa huna habari, umeghafilika na dunia. Dunia hutaki kukose. Fakashafna anka ghitaaka, leo tumeondosha lile panzia lililokuwa likikufanya usione. Fabasaruka lyauma hadid, jicho lako leo linaona kwa ukali mno. Alafu anaambiwa hadhihi jahannam, hii iliyo mbele yako ndiyo ile jahannam iliyokuwa akiizungumza Muhammad, ndiyo ile jahannam aliyokuwa akizungumza Isa, Musa, Ibrahima na wengine. Allati kuntum tuadun, ambayo mulikuwa mkiahidiwa, kama mkijifanya vipofu kule mtakuja kuingia motoni. Hii ndiyo jahannamu yenyewe. Islauha alyawma bima kuntum takfurun, ingieni leo, si kwa maonevu, kwa sababu mulikufa makafiri mukazikataa amri za Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Lakini dhalimuna, lakini madhalim alyauma, leo katika dunia hii, fi dhalalin mubin, wako katika upotevu. Fi min maaniha adharfia, manake wapotevu wamezama katika mambo ya dunia. Humtoi hata ukimpelekea mnyororo kumvuta hakamati, kwa sababu ameshazama katika dunia. Dharuhum, Allah anamwambia mtume wake, kama watu wanaona wameshafika duniani, dharuhum, waache, yakhudhu, wazame, wayalabu, wacheze, hatta yulaqu yaumahum alladhi yuadun yauma yakhrujuna min alajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidun khushaan absaruhum tarhaquhum dhilla dhalika alyawmu alladhi kanu Yuadun. Tunakwenda pamoja. Tayib, lakini dhalimuna alyawm, lakini madhalimu leo, fi dhalalin mubin, wamo ndani ya upotevu, tena upotevu wenyewe wala haujifichi, uko wazi wazi. Ay lakini dhalimuna fi hadhihi dunya fi bu'udin, wako mbali, wa ghaflatin, wako katika mghafiliko, anil haqi, wako mbali na ukweli waliokuja nao mitume, wadhihin jaliyin, ukweli ambao uko wazi, uko wazi, ukweli uko wazi, lakini watu bado wako mbali na ukweli huo. Wa andhiruhum, anaambiwa Nabii Muhammad au anaambiwa Isa awambie watu wake, wa andhiruhum, wahofishe watu wako, yaumal hasarati, wajiandae kufanya mambo mema ili wasalimike na siku hiyo ambayo watu watajuta, watu watakula hasara. Aliyefanya ibada atajuta, kwa nini nimefanya kidogo? Aliyetoa sadaka atajuta, kwa nini nimetoa kidogo? Aliyetekeleza swala za sunna atasema nimetekeleza sunna ndogo. Na yule aliyemuasi Allah atajuta, kwa nini alimuasi Allah. Inaitwa yaumal hasarati wan nadama, siku ya hasara hiyo, na hiyo ni siku ya majuto. Ya laitani takhadhtu ma'a rasuli sabila. Majuto, mtu anajuta, mtume alikuja, ningelifanya pamoja na yeye, ndiyo njia ya kuokoka. Wakati gani tena huo? Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, najuta kwa nini nilimfanya fulani rafiki yangu mwandani. Faqad adallani, amenipoteza maskini, amenipoteza. Haya ni maneno ya yaumal khasarati. Samahani. Tayib, wa andhiruhum, Allah anamwambia mtume wake wahofishe yaumal hasarati. Kuwahofisha kwenyewe maana yake anatakiwa atuamrishe tufanye mema, atukataze tuepukane na mabaya, ili tusije tukajuta siku ambayo watu watajuta. Inaitwa yaumal hasarati, siku ya watu kula hasara. Sio siku nyepesi hiyo, hiyo ni siku nzito. Anasema hivyo subhana, ay andhiril khalaiqa, wahofishe viumbe, wahofishe viumbe, ay wakhawifuhum, wahofishe viumbe hao, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, yauma yatahassaru lmusiu, siku ambayo atakula hasara yule aliyefanya maovu, idh lam yuhsinu, kwa vile hakufanya mema. Walmuqsiru, atajuta yule aliyefupilizika katika kufanya mambo mema akafanya kidogo. Kwa mfano, katekeleza swala za fardhi tu, za sunna hakutekeleza. Katekeleza funga za fardhi tu, za sunna hakutekeleza, atakwenda kujuta. Idh lam yazdad min alkhairi, kwa vile hakuzidi katika kufanya kheri. Kwa hivyo kila mmoja wetu siku ya Kiyama atajuta. Aliyefanya mema atajuta kwa nini hakufanya zaidi na zaidi. Aliyefanya maasi ndiyo kabisa atajuta kwa nini hakutekeleza mambo mema. Sawa, wale watu wenye mali zao ambao wanakuwa mabakhili kuchangia katika dini ya Mola wao, wakati wanavuliwa roho zao hupiga kelele, hatuzisikii tu, huwa wanasema Kauli ya Mwenyezi Mungu anawanukuu, anasema kwamba nakuomba Rabbi unirejeshe katika dunia, laali a'mala saliha, nataka nikafanye mazuri ya Rabbi, naomba. Anapiga kelele kumuomba Mola wake arudi duniani hivyo. Aya nyingine inasema, Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Anaomba hivyo kwa aliyekuwa na mali anataka kuja kutoa sadaka, aliyekuwa haswali swala za sunna anataka arudi aje kuongeza swala za sunna, aliyekuwa aleti dhikri anataka arudi aje kuongeza dhikri, lakini nafasi hiyo haipo tena. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Tayib, wa andhiruhum yawmal hasarati. Wal maqsudu, makusudi ya aya, idha lam yazdad min alkhairi, pale itakapokuwa mtu hakuzidi katika kufanya mambo ya kheri ndiyo anayejuta. Basi siku hii ya hasara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idh qudiya al-amru, pale litakapohukumiwa jambo, ay qudiya amru Allahi fi nnasi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir wa hum fi ghaflati. Ndio ili hali hawa watu ambao wanahimizwa kufanya matendo mema katika hii dunia, wao wenyewe hawana hata habari, wamezama katika dunia, wameghafilika, hawapo. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, iqtaraba linnasi hisabuhum, kwa hakika umekaribia kwa watu muda wa kuhisabiwa kwa yale matendo waliyoyafanya. Wahum, ili hali hao wahisabiwa, fi ghaflatin, wamezama katika mghafiliko wa dunia na mambo ya dunia. Kila mmoja ana mpango mkakati, kila mtu anasema mwaka huu hata katika eneo letu tukiwa 50, mie nitakuwa wa 51, nitapambana na mie niibuke kidedea. Hum fi ghaflatin, watu wamezama katika mghafiliko wa dunia. Wa hum yal'abun ma yaatihim min dhikrin muhdathin, kuna matokeo mengi mapya yanakuja katika dunia kuonyesha kwamba dunia imeshafika mwisho. Yanakuja min dhikrin muhdathin min rabbihim, yanakuja kutoka kwa Mola wao. Kama ni maneno stamauhu, kama ni vitendo wanaviona, kama ni mambo wanayaona. Stamauhu wa hum yalabun, lakini wanayasikiliza hali ya kuwa wanacheza, wanayaona hali ya kuwa wanacheza. Lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimeghafilika kabisa, watu hata hawajui kwamba kuna akhera. Pamoja na kwamba kila siku ananyofolewa mmoja wetu anaondoka, lakini watu wameghafilika. Watu wana mipango hivi leo mpaka ya mwaka 2030, mwaka 2030 na mimi naanza kuchimba visima jimboni, lakini hana mpango hata kwamba leo na mimi usiku nitaswali swalatu tasbihi ambayo Mtume anasema ikiwezekana swali siku zote, ikiwezekana kwa wiki swali siku moja, hukuweza kwa mwezi swala mara moja, kama hukuweza japo kwa mwaka swali mara moja. Hadithi yake Hasan, wanawazuoni wanaizungumza swala hiyo, ina fadhila kubwa mno, lakini mtu hana mkakati huo. Kila mtu anaiangalia dunia, na hili sio la mmoja, Sio la kumuelekezea mtu kidole. Usimuelekezee mtu kidole, jione wewe mwenyewe ndio wa kwanza kujielekezea vidole. Kama wewe hugombei katika dunia, lakini wewe unapokea fulana na kilo 5 za mchele, hujui hiyo rushwa, si unapenda dunia wewe? Tayib, basi iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dhikrin muhdathin min rabbihim illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum, nyoyo za watu zimepumbaa, nyoyo za watu katika dini zimekufa, zimehama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Imekuja katika Suratul Maarij, innahum yarawnahu baida. Hawajaandaa mipango ya kwenda akhera kwa sababu wao wanaiona akhera ingali mbali. Innahum yarawnahu baida, lakini aliyeumba ulimwengu anasema wanarahu qariba. Sawa, yauma takunu samau kalmuhul wa takunu aljibalu kal'ihin wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi. Imalize aya. Hakuna mtu anayempenda mwenzake katika duniani kuliko mke. Mke mkipendana inakuwa kila mmoja wenu kama chizi, umefahamu? Kwa yale mapenzi yalivyokuwa yamenona. Shekhe, Mungu akikujalia ukapendwa na wewe ukajua kupendwa, shekhe, hapa duniani humuoni mtu mwingine mwenye furaha kuliko wewe, lakini siku ya Kiyama na uzito wake utatamani huyu mpenzi wako kumtoa fidia, yeye ende motoni, wewe usalimike kwenda peponi. Ni siku nzito sana, yaumal hasarati wan nadama. Tunakwenda pamoja. Wa andhiruhum yaumal hasarati idh qudiya al-amru, pale litakapohukumiwa jambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja akaelekezwa anakostahiki kuelekea. Fariqum fil jannati, kundi moja linaelekezwa peponi. Allahumma ya Rabbi ja'alna minhum. Wa fariqum fis sa'ir, na kundi jengine linaelekezwa motoni. Naudhu billahi min dhalika. Wa hum fi ghaflatin, lakini hawa watihaniwa, hao wanaotaka kuhesabiwa, wao wenyewe hapa duniani wako katika mghafiliko, wako katika makeram, wako katika mapul, wako katika mengine hatuyasemi, kila mtu atasema mwenyewe. Umefahamu bwana? Wahum, hali ya kuwa hao watihaniwa, hata ukisema hivyo ni sawa. Mtihani wa form 4 umekaribia, lakini watihaniwa wa mtihani wa form 4 hawana hata maandalizi, bali jioni wanapiga boli hasa, ushafahamu. Wakirudi wamechoka, wanajimwagia maji, wanalala. Hivi utarajie nini kwa watihani wa hao? Wanaweza wakafanikiwa katika mitihani? Wahum fi ghaflatin, watihaniwa wameghafilika. Anasema hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Ay wahumul yaum, wao leo fi ghaflatin, wako katika mghafiliko. Sadiruna, wanakwenda ovyo, wanatangatanga. Leo kakamata hili, leo anafanya hili, leo anakwenda huku. Ukimwelekeza hilo silo, ukimkataza hilo silo, baada ya kukushukuru bali anakuchukia. Kwa sababu gani? Anakwambia umekwenda katika maeneo yake.
Tayib, Allah tabaraka wa taala anasema wa hum la yu'minun, ay la yusaddiquna bilba'thi, hawaamini kufufuliwa, wanushur, hawaamini kukusanywa kwa ajili ya hisabu. Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu narithul ardha wa man alaiha. Kama unaipigania dunia na kama unapigania uchumi wa dunia, elewa wewe utakufa na mali utaiacha. Hata kama atarithi mwanao atakufa na mali ataiacha. Atakaye irithi mali hiyo na dunia hiyo ambayo wewe imekuangaisha sana ni Allah tabaraka wa taala aliyeiumba. Mwenyezi Mungu anasema inna, hakika yetu sisi, nahanu, kutilia mkazo sisi, narithul ardha, sisi tutairithi ardhi, wa man alaiha, na wale wote walio katika ardhi. Ai nahanu alwarithuna lil ardhi, tutairithi sisi ardhi, wama alaiha, na vilivyomo katika ardhi, minal kunuzi, toka makanzi mamali mbalimbali, walbashari, na viumbe waliozikwa katika ardhi, wote atawarithi Allah tabaraka wa taala. Wa ilaina yurjaun, na Allah tabaraka wa taala anasema kwetu sisi watarejeshwa viumbe wote, wakitaka watarejeshwa, wasitake watarejeshwa mbele za Allah. Wawe na vyeo watarejeshwa, wawe walala hoi watarejeshwa, wawe makamanda watarejeshwa, wanaojulikana watarejeshwa, wasiojulikana watarejeshwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Liyujiza, ili papate kutolewa malipo. Kuna malipo ya kila mmoja wetu, alipwe kwa yale aliyoyafanya. Kwa hivyo sisi tutarejeshwa mbele za Allah, na kwa tahadhar ndio Allah akatwambia wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah, katika maisha yenu yote iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah, sio siku ya kawaida. Kuwa na maandalizi sana kuiogopa siku ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya kuvuliwa roho yako ni siku nzito sana. Jiandae kwa mambo mema ili uwe miongoni mwa wale siku ya kiyama, siku ya kuvuliwa kwa roho zao, Allah tabaraka wa taala awaletee ule ujumbe wa malaika. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Man humu alladhina qalu rabbuna Allah, wale waliosema rabbuna Allah, wamesema Allah sisi ndiyo bwana wetu. Sio wamesema tu kwa ndimi zao, yanasema hivyo macho yao, yanasema hivyo masikio yao, inasema hivyo midomo yao, inasema hivyo mikono yao, inasema hivyo matumbo yao, zinasema hivyo tupu zao, zinasema hivyo miguu yao. Rabbuna Allah, wanaishi hawaangalii jambo isipokuwa lile Allah kaliridhia. Hawasemi neno isipokuwa lile Allah kaliridhia. Hawaendi mahala isipokuwa Mungu kaparidhia kwanza. Hawali chakula isipokuwa alichokihalalisha Allah. Haulai alladhina qalu rabbuna Allah. Sawa, wale watu wa tarika husema rabbuna Allahu dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamal. Haya maneno makubwa mno, kama watu wataishi nayo kikweli kweli, basi tatanazalu alaihimul malaika, Wanakuja kufanya nini? Wanakuja na ujumbe kutoka kwa Allah, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, furahini nyinyi ni watu wa peponi. Tunakwenda pamoja. Wa ilaina yurjaun, kwetu sisi watarejeshwa. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Kwa kukamilisha, kuna maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu kwa hadithi ya Bwana Saidi Al-Khudri anasema, idha dakhala ahlul jannati aljanna, watu wa peponi wakiingia peponi, wa ahlun nari nara, na watu wa motoni wakiingia motoni, yujau bil mauti, pataletwa hicho kiumbe kinachoitwa maiti hicho, yauma alqiyama, kaannahu kabshun amlahu, ataletwa huyu maiti kama kondoo vile. Fayuqafu baina aljannati wannar, atawekwa katikati baina iliko pepo na uliko moto. Hapo katikati watu wa peponi wanamuona kondoo huyo na watu wa motoni wanamuona kondoo huyo. Fayuqalu, alafu patasemwa, ya ahla aljannati, enyi watu wa peponi, hal taarifuna hadha, huyu anayefanana na kondoo munamjua? Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, fayashrabuna, watasema ai yamuduna anaqahum, watakunjua shingo zao, wayandhuruna, alafu wamuangalie yule mnyama, wayakuluna, watamjibu Mola wao, naam, hadha almautu, huyu aliyowekwa hapo usoni petu, huyo ni maiti. Watu wa peponi wako mbali kabisa, wanamuona mnyama yule. Watu wa motoni wako mbali kabisa, lakini Mungu atawapa vionea wamuone mnyama yule pale alipo. Alafu waitwe watu wa motoni na wao, ya ahlan nar hal taarifuna hadha, mnamjua huyu? Na wao yakuluna, watasema naam, hadha almautu, huyu ni mauti. Fayumaru bihi, patatolewa amri kwa huyo maiti, fayudhbahu, achinjwe. Yule maiti mwenyewe atakufa siku hiyo, wakati watu wa peponi washakwenda peponi na watu wa motoni washakwenda peponi. Kwa nini anachinjwa afe? Kwa sababu hakuna tena kufa. Huyu ilikuwa kazi yake, anayemvaa kiumbe huyo anakuwa ndio kafa. Thumma yuqalu ya ahla aljannati khuludun, kukaa milele katika pepo, fala mautun. Wa ya ahla nnar khuludun fala mautu, kaeni milele hakuna kufa. Aya, maneno haya Mtume aliyasema kwa mnasaba ile aya, wa andhiruhum yaumal hasarati, wahofishe watu wako wajiandae na siku ambayo itakuwa ni siku ya mpunjano, siku ya kuona mtu kapunjika. Kwa nini sikuswali kablia na baadia? Kwa nini sikuswali qiyamul laili? Kwa nini sikufunga Alhamisi na Jumatatu? Kwa nini sikutoa sadaka? Atakuwa anajilaumu. Na yule aliyeondoka na mijidhambi, na yeye atajuta, kwa nini nilimuasi Mola wangu subhana. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ikhla Insights, the Knowledge Hub.